فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, kuna mtu alikuwa na mfanyakazi wa ndani Mkristo, wameishi naye vizuri kwa muda mrefu. Alipokwisha muda wake wa kazi, aliwajiriwa akarejea kwao huyo mfanyakazi. Sasa mfanyakazi huyo amefiliwa na mama yake, na mama yake huyo si Muislamu naye vile vile, na sasa amekuwa hana uwezo wa pesa kwa ajili ya kusimamia kumzika mama yake. Ameomba msaada kwa yule mdhamini wake wa mwanzo ambaye ni Muislamu amsaidie pesa ili aweze kumzika mama yake ambaye si Muislamu. Je, inafaa kumsaidia pesa kwa ajili ya kumzika mama yake hali ya kuwa mama yake amekufa si Muislamu? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Almayitu lahu huququhu wa kadhalika ghairu lmuslimi lahu huququn. Maiti ana haki zake kwa mujibu wa sheria, na mtu aliyekuwa si Muislamu vile vile naye ana haki zake kwa mujibu wa sheria. Katika miongoni mwa haki za maiti ni kumsitiri. Lakini ikiwa aliyekufa si Muislamu, je, hukumu itakuwa ni wajibu kwa Waislamu kumsitiri maiti yule au la? Jawabu ni kwamba Waislamu kwao itakuwa si wajibu kumsitiri, yani kumzika yule maiti ambaye si wa Kiislamu. Lakini ikiwa wako waliokuwa katika mila kama yake wanaweza kumsitiri maiti yule, kwa maana ikiwa wako wenzake katika mila wanaweza kumsitiri mtu yule, basi utakuwa ule wajibu hauko kwa hao Waislamu, utakuwa wajibu uko kwa wale ambao wako mila moja pamoja na yule ambaye amefariki. Lakini ikitokezea kinyume chake, amekufa ambaye si Muislamu na wala hakupatikana mtu wa kumsitiri yule ambaye si Muislamu, ikawa maiti ipo lakini hakuna wa kuishughulikia, basi hapo kwa mujibu wa sheria wajaba ala almuslimina sitru dhalika almayiti ay dafnuhu, itawalazimikia Waislamu sasa kwa hatua hiyo, wao ndio wamsitiri ay wamzike maiti yule. Hivi ndivyo inakuwa katika utaratibu wa kisheria. Lakini juu ya hayo yote, bado fursa ya kumsaidia mtu ambaye kashindwa kutekeleza jambo la kumsitiri huyo mama yake aliyefariki, fursa hiyo katika Uislamu ipo, kwa maana inaruhusika ikiwa hakuna njia ya kuweza kumsitiri na wala cha kumsitiria mathalan hakikuwepo, au kuna gharama zile mfano za kuchimba kaburi zimehitajika na yule hana, bila kuchimba kaburi itakuwa hasitiriwi huyu maiti. Hapo itajuzu kwa huyu Muislamu kumsaidia yule ambaye alikuwa si Muislamu kwa gharama za kuweza kumzika tu yule maiti. Na hii taban kujuzu kwake inakubalika kwa sharti ya kwamba ayakuna dhalika almalu yudfa'u liajli sitri juthmani dhalika almayiti, kwamba ile pesa inotolewa iwe ni kwa ajili tu ya kuusitiri au gharama ya kuusitiri ule mwili wake, kwa maana kupatikane shimo litakalochimbwa, yani kaburi, kuusitiri mwili wa yule maiti.
Ama masala ya sanda mathalan au nguo ya kumzikia, hayo hayatoingia katika dharura hii. Atazikwa na nguo zake zile zile ambazo anatumia kawaida, kwa sababu kafan, haki ya sanda inakuwa ni wajib kwa upande wa mila ya Kiislamu kwa mujibu wa sheria. Lakini ikiwa si Muislamu, basi watamsitiri kwa nguo zake za kawaida ambazo ilikuwa ni haki yake mwenyewe kuzitumia wakati wa uhai wake, lakini hatununuliwa sanda mithli ya sanda ya Waislamu. Na vile vile mambo yote ambayo yatakhalifu sheria na aqida sahihi, yale haitofaa kwa Muislamu huyu sponsor wake kumsaidia, kwa kuwa yale mambo yatakwenda kinyume na sheria ya dini. Mfano, ikihitajika gharama ya kutengeneza msalaba au gharama ya kujengea kaburi na kutia msalaba au gharama za kukodi wapiga kwaya au mfano wa hayo katika mambo ambayo ndani ya Uislamu hayakuruhusika, yale itakuwa hayakubaliki kuchangia kwa gharama hizo. Kwatabakia kwamba inaruhusika kuchangia gharama za kufanya tu ule mwili wa yule maiti upate kuwekwa pahala panapostahiki. Hilo ndio la wajibu kusaidia ndani yake, na hilo ni katika kuwafanyia wema na uadilifu wengine, kwa sababu nao pia wana haki katika baadhi ya wakati. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mumtahana, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwamba hakukatazeni Mwenyezi Mungu kwa wale, yani kuwafanyia wema wale ambao hawajakupigeni vita katika dini yenu wala hawajakutoeni katika majumba yenu au miji yenu, hajakukatazeni kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao uadilifu. Kwa hivyo kufanya hivyo ni katika sehemu ya kufanya wema na uadilifu, kwa sababu hao si maadui wa kupiga vita, bali wao wana mila nyingine tu. Hilo halikatazwi kuwafanyia wema, mithali hawapigi vita dini wala kututoa au kuwatoa Waislamu katika miji yao. Wallahu ta'ala a'lam. Ta'ala.